Maureen, taarifa nilionayo, wewe ni mjamzito, unabisha?
Hapana kaka,
Nataka kujua hiyo mimba ni ya nani na ana mpango gani nayo?
hii mimba ni ya Tony.
Tony yupi?
Tony ya mzee Jangala.
Tony wa kwa mzee Jangala, si ndio? Amekupa hiyo mimba. Tony umeshampa taarifa juu ya huo ujauzito?
Ndio taarifa nimempatia na mimba akasema niitoe.
Yaani amekupa mimba alafu bado anakushauri tena utoe na hiyo mimba. Ina maana anataka utoe hiyo mimba, anataka kukuua, anataka ufe, si ndio? Si umesema ni Tony ni huyu huyu kwa mzee Jangala? Kakataa. Safi.
Mume wangu, nakujua vizuri. Samahani, nakuomba usiende kwa pupa. Nisikilize mimi, tukae chini tuzungumze, je, tunalifanyaje hili jambo?
Hebu nisikilize. Wewe umjui vizuri Tony. Mimi namjua Tony kuliko unachokifikiria. Yule ameamua kunikomoa mimi. Sasa mimi sikomoleki kama anavyodhani. Mimi ni chizi kuliko unavyofikiria. Nimekaa na machizi kibao. Cheti changu bado mpaka leo kipo Mirembe. Nataka nikamuoneshe Tony, sawa? Mimi ni mwanaume wa design gani? Mimi na roho mbaya. Mimi ni shetani. Mimi nimeshindikana.
Nisikilize mume wangu, nikwambie. Naomba tukae chini tulizungumzie hili jambo. Huyu ni mdogo wako. Umenielewa mpaka hapo? Sitaki uende kufanya fujo kwa watu, mume wangu. Wewe ni mtu mzima.
Sina tena kuzungumza kuhusiana na hili swala la Tony. Sitaki kuzungumza chochote. Na wala sijaomba hata ushauri. Unasikia? Hii ni halmashauri ya kichwa changu imekaa chini, imefikiria na imefanya maamuzi. Ndio hiki ninachotaka nikakifanya. Sasa ninachoenda kukifanya, dunia itasimama leo. Watajua kwamba mimi ni nani na kwa nini Musoma iliitwa kanda maalum.
Mume wangu. We baba e.
Ehe, afadhali hata nilivyokuona. Unajua katika huu mtaa mtu ambaye anatakiwa kupewa heshima kubwa na aliyeitengeneza heshima kubwa katika huu mtaa ni wewe bwana mkubwa. Sasa hiyo heshima yako inaenda kupotea na kuvunjwa na si mwingine anaenda kuivunja ni Tony.
Ngoja kwanza. Mbona unaongea kwa haraka haraka? Cool down. Ongea taratibu nikuelewe. Unasemaje?
Sawa, mimi nitaongea taratibu na nataka unielewe. Huu mguu nilikuwa nakuja kwako. Kaka Tony alichokianzisha sijui kama atakimaliza. Kwa sababu Tony ana mke na anaona hatoshi kukaa na mke wake, ameamua Tony kuingia kwenye familia yangu, ameamua kutembea na mdogo wangu na sio kutembea naye tu. Ameamua kumpa mimba mdogo wangu na sio kumpa mimba tu, na bado anamshauri mdogo wangu ile mimba aitoe, kwa maana kwamba mimi aniulie ile familia, si ndio?
Unajua kaka, habari za Tony zimeshakuwa changamoto hapa. Mimi nimeshachoka habari zake. Kila siku Tony, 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 Tony. Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Wewe kama unaona kuna kitu cha sahihi ambacho unaweza kufanya, hebu fanya, kwa sababu mimi nimeshachoka. Siwezi tena kuongea naye. Nimeshaongea naye sana, hanielewi. Kwa hiyo wewe fanya unachoona sahihi.
Kaka, unaniruhusu mimi nifanye?
Nakwambiaje, mimi si ndo kaka yake?
Ndio.
Na mimi ndo na uchungu na Tony kuliko wewe. Na kuruhusu kufanya chochote unachotaka kufanya. Fanya.
Sitaki familia ije nifate, sitaki ndugu zake mje mniandame baadaye. Nitakachokifanya kwa Tony ni vita ya Israeli na Palestina.
Kulaumu nani kaka? Wewe fanya unachoona, mimi Tony nimeshamchoka.
Sawa kaka. Sawa.
Mimi yani yule namfanya chochote kaka, mpo nipo.
Ehe. Hapo hapo. Afadhali nimekuona. Hivi mdogo wangu, unajifikiriaga kweli wewe? Maana hapa saizi nimetoka kuonana na Tini na alichonieleza Tini kwamba wewe unataka kuharibu familia yake. Hii ina maana gani?
Brother, mimi nafikiri mambo haya tusiongelee sana. Kwa sababu Tini mwenyewe ana mambo mengi anayoyafanya kwenye familia yangu, namvumilia tu. Sio kwamba anashindwa kuongea. Ushanielewa? Sasa yeye kama ameamua kuja kukwambia wewe, mimi sijui kinachoendelea. Lakini kiukweli haya mambo mimi yananiumiza moyo, yananiumiza nafsi yangu. Sio kwamba nashindwa yeye kumfuata kumwambia hizi kesi mimi sitaki ziendelee.
Hivi unadhani Tini amepanga kufanya nini wewe? Au huwazi? Yaani haya maisha mdogo wangu hautaki kuishi hivyo unavyoishi wewe. Unatakiwa uishi na kila mtu sawa. Haya sasa hivi Tini anakutafuta. Unajua nini amepanga kufanyia?
Yaani mimi kaka, kiukweli atakachofanya yeye ni maamuzi yake. Lakini mimi siwezi kumpinga, siwezi kufanya jambo lolote lile. Kwa sababu haya mambo anayoyafanya yeye anaona kwake yako sawa, lakini kwa upande wangu mimi hayako sawa kabisa.
Sikiliza. Wewe si mtoto wa kiume na yeye si mtoto wa kiume. Basi malizeni mambo yenu wenyewe.
Kwa hiyo ameamua kuingia kwenye familia yangu sasa. Hivi Tini ananitafuta nini kwani? Lakini mbona ananifanyia vitu vingi? Maana kwamba mimi sivioni? Au unyonge wakati mwingine nao unakuwa ni dhaifu sana. Sawa. Sasa hapa tunaanza moja baada ya lingine. Najua nitamaliza.
Shogangu mimi nimekuja. Yaani nahisi kabisa mambo yangu hayaendi kabisa. Umeona? Alafu pia ukiangalia kodi yangu imeisha. Umeona? Na kuna muda nilikuja hapa sijakukuta na najua wewe ukitoka. Hujatoka bure. Kwa hiyo hebu fanya basi kitu kama kuna madili fulani nitengenezee mwenzio sielewi.
Latina, sikiza nikwambie. Shoga yangu wewe unajisikia sana. Yaani wewe unajikuta blandi. Yaani sijui unalingia rangi yako, yaani mimi nashindwa kukuelewa. Wewe unalingia kipi hasa? Maana kila nikikwambia tutoke, oh, mimi sijui namuogopa nani, sijui namuogopa nani. Wenzao sisi tunatoka. Tunaenda huko tunapata madili ya hela tunapiga. Mimi mwenzio nimeolewa humu ndani, nakaa na bwana. Naona, lakini yani nimetoka sijui anakula nini, sijui amekula nini, ameshinda vipi, na nimetoka na sijali wala nini. Naona shoga yangu unalingia weupe. Sasa hivi weupe unaendana na pesa. Sawa? Usilingie rangi. Sasa huu kama hiyo rangi ingekuwa inalipa sasa hivi ungekuwa unalialia shida. Eh? Sisi wenzio tunatoka, tunaenda tuna celebrate huko tunapata hela. Shogangu, toka nitoke. Sijui mume wangu kala nini, kashinda nini. Lakini wala hata sijali. Upo.
Sikiza wewe mwanamke. Huyu mume wako yupo?
Kaka, unagongaje mlango kwa nguvu kama upo kwako?
Wewe nisikilize, haijalishi nipo kwangu ama upo kwako. Yaani wewe kama ungekuwa unataka ustaarabu na mimi, kwanza ungeanza ustaarabu wewe na mume wako. Sawa? Yupo. Kama yupo mlete hapa. Si ametaka shari na mimi? Anakuja kunitishia maisha mimi. Ameona haitoshi, ameenda kugombana na familia yangu. Ananifitinisha mimi na familia yangu kwa ajili gani? Mimi mbona namvumilia mambo mengi sana? Sasa nisikilize, kama yupo huko ndani, mlete hapa nje. Hii vita ameitaka, anavyotaka yeye na mimi ndo anavyotaka hivyo hivyo, mlete hapa.
Hebu nisikilize nikwambie. Jaribu kujishikilia. Ukifika kwa watu kuwa na nidhamu. Mimi mwenyewe naweza kuongea vizuri tu kama unavyoongea wewe.
Wewe nisikilize, yani ungekuwa unataka nidhamu kwanza ungeongea na mume wako. Ni mume wako hana nidhamu.
Mimi namkuta na mke wangu amesimama vichochoroni.
Wangu hata salamu.
Sikiliza, mwambie mume wako hiki alichokianzisha ana uhakika atakimaliza. Eh? Hivi mume wako hivi mbona anakosa akili? Eh? Anakosa akili maskini ya Mungu. Anaenda nyumbani kwangu, anatembea na mdogo wangu, na sio kutembea na mdogo wangu tu, anampa mimba, na sio mimba tu, bado anamshauri mdogo wangu akatoe ile mimba, ina maana amuue. Sasa huyo mume wako kama wewe umlizishi, mimi nitamlizisha.
Tini, sikiliza nikwambie. Sio wewe tu una kisasi na mume wangu. Mimi mwenyewe nina kisasi na mdogo wako. Maana yeye hapa mtaani anajifanya na kizazi kubeba mimba za wanaume za watu. Washaachana muda. Kilichomfanya bebe mimba ni nini? Hayuko kama Tony anakaa na mwanamke. Na wewe kaa na mdogo wako, mwambie mke wa Tony kasema kwamba mtakapokutana ama zako ama zake, na hiyo mimba sitaki. Mimi mwenyewe sitaki mtoto wa nje. Mwenyewe na kizazi cha kumzalia mume wangu.
Sasa nakwambiaje? Hii vita aliyoanzisha mume wako, sawa? Mwambie hivi, hii ni vita ya Israel na Palestina. Mimi nitamfurahisha.
Shoga yangu, ni masikio yangu au mume kampa mimba mtu?
Na wewe fuata kilichokuleta hapa. Mambo ya hapa yaache hapa hapa. Wewe umekuja na shida zako wewe.
Mdomo koma.
Haya, na wewe ondoka zako basi. Kiangalie kilivyo.
Kaka samahani. Rudia tena, sijakusikia vizuri. Unasemaje?
Nasema hivi, mimi namkuta na mke wangu amesimama vichochoroni, namvumilia vitu vingapi? Mimi yule kwangu ni mke, sio mwanamke anayepita tu ovyo ovyo. Ushanielewa? Mimi huyu mdogo wenu kumpa mimba sio kwamba nimempa mimba dunia nzima. Nakwambiaje? Hii vita ameitaka, mimi ndo naitaka. Mlete hapa, mlete.
Kaka hapa hayupo. Si uondoke. Mbona king'anizi hivyo? Tumeshakwambia uondoke, kaka hapa hayupo.
Wewe nisikilize, sawa? Mimi nakwambiaje? Hapa mimi nataka nijue huyu kaka yenu yupo ama hayupo. Si ndivyo? Nataka nijue hicho kitu. Wewe mwanamke, nisikilize. Mwambie mme wako njia yake ziko njia mbili tu. Kuna njia ya damu, kuna njia ya maziwa. Sasa kama ametaka vita na mimi, hii vita mimi naiweza. Unanielewa? Naondoka.
Molin, Molin, umesikia kilichoongelewa hapa Molin? Nakuuliza umesikia kwa umakini? Sasa nakwambiaje leo kakako kayavaa, leo nitamvuruga hivi anashuhudia.
Sana hiyo hivi hapo unavyobwatuka, unataka umfadhilishe nani? We msubiri kaka hapa aje, utaongea naye mwenyewe. Hebu tuende ndani.
Wewe mshenzi wewe, hebu sikiliza. Nisikilize kwa makini. Wewe Tony unanitafutia ubaya. Wewe utanirudisha jela tena. Hivi wewe Tony, wewe ndio wakwenda kutembea na mdogo wangu? Unaenda kumpa mimba, maskini ya Mungu ulivyokuwa mpumbavu. Alafu bado unamshauri eti aende akatoe ile mimba. Hivi una akili kweli mwanangu wewe?
Kwanza usiniite mimi mpumbavu. Sawa? Chunga kauli yako. Usijifanye haujui unachokifanya. Unajua kila kitu. Tini, mimi sio kwamba sina akili. Nina akili timamu na kila ambacho nakiona nakishuhudia kwa macho yangu mawili. Nisikilize. Mimi sio mjinga. Yule ninaishi naye mimi ni mke. Sawa? Hebu acha kunifitinisha na familia yangu. Umeenda kumchokonoa kakaangu, umenigombanisha na familia yangu. Mimi nanyamaza tu na kuangalia tu. Si ndivyo?
Nisikilize, wewe usinijibishe kama hivyo mimi, sawa? Mimi mkubwa na nakuzidi kwa kila kitu. Wewe unikuti kwa chochote. Sio kiumri, sio kiuchawi, sio kinini. Mimi naweza kila kitu kufanya Tony, haujawahi kuona maisha yako. Hivyo mpumbavu. Tony, unanitafutisha nini mimi kwenye familia yangu?
Yaani wewe unataka kusemaje sasa? Unataka kusemaje?
Kwa hiyo unaniona mimi poa au sio?
Yaani sio kwamba nakuona poa. Yaani usinione mimi nimekaa kimya na kuona unakaa vichochoroni na mke wangu unafikiri kwamba mimi siumii. Mimi nina moyo bro. Sawa? Yule ni mke wangu, sio kwamba ni mwanamke anaingia na kutoka. Nakwambiaje? Hicho unachokitaka wewe mimi fresh.
Ndio umpe mimba sa mdogo wangu.
Yaani haijalishi. Haijalishi. Sawa? Hiyo haijalishi nakwambia.
Tony, sikilize. Tony unijui. Tony mimi na roho mbaya kuliko unachokifikiria kwenye maisha yako. Unasikia? Tony nenda kauliza hata mtaani kwangu. Mimi ni oya, mimi mtaani kwangu kinyesi nishachafua kote.
Wewe usinichukulie poa ukaniona mimi mdogo wa umbo, nitakuvuruga. Yaani nitakuharibu, nitakuharibia wewe. Sawa?
We Tony, usinitafutie ubaya mimi Tony, mimi mshenzi kuliko unachokifikiria.
Nenda kaulize kule mtaani kwamba ni nani aliyezamisha meli ya Titanic wakwambie. Mimi ndio mtu wa kwanza ambaye alisababisha hata Masai wote hawawezi kulinda benki. Mimi na roho mbaya kuliko unachokifikiria, mpumbavu mmoja wewe.
Sasa hiyo roho ambayo unaitaka wewe, mimi ndo naitaka.
Unaitaka au sio?
Yaani ndo naitaka hiyo.
Alafu usinijibu kama hivyo.
Oa, sikia wewe.
Oya.
Oa, mimi nitakuvuruga wewe.
Haya.
Nitakuharibia chini. Sawa?
Unanishika.
Unifanye chochote wewe mimi. Yaani unifanye chochote na unavyotaka wewe mimi, yani poa.
Au sio?
Fresh yani.
Au sio? Baridi mwanangu.
Ehe, unakwenda wapi?
Natoka mara moja. Vipi, kwani kuna shida?
Kwani mke wangu, wewe ni mwanamke wa aina gani? Yaani umekwenda huko umefanya starehe zako unavyojua wewe mwenyewe, umetoka bila kuniaga. Sasa hivi unakuja tena unataka kuondoka. Ni kweli jamani? Kutwa nzima mimi nimeshinda hapa sijala, na hangaika wapi nitapata chakula. Nategemea ukirudi nitapata muda kukaa na wewe. Sasa hivi tena unaondoka.
Lakini mume wangu, unaenda dukani tu mara moja, enda kununua juisi, narudi.
Sasa fanya mambo yako, uwahi kurudi na mazungumzo na wewe. Sio kwamba uniambie tena umeenda huku mara umeenda huko, sitaki. Tumeelewana?
Lakini pia ukiachana na hayo, Tini alikuja. Anavyodai umempa mdogo wake mimba na unamlazimisha aitoe. Unataka kuua au? Sema mimi kwangu haina shida kwa sababu mimi mwenyewe hiyo mimba siitaki. Na Tini ametangaza vita na wewe. Sijui wewe umejiandaje mume wangu.
Hayo hayakuhusu. Sawa? Fanya mambo yako, rudi nyumbani. Hayakuhusu hata kidogo.
Hebu usilie. Tumsubiri kaka aje. Huenda tu ni mwenyewe akawa Mungu. Subiri aje kaka ili atupatie maelekezo vizuri. Usilie wifi yangu, sawa?
Mbona inaniuma? Wifi inaniuma sana. Tony sio mjinga kuja nyumbani kwangu kuongea maneno kama haya. Tony ana ukweli wote. Kwa nini kaka yako ananifanyia hivi? Nimemkosea nini mimi? Naumia sana. Naumia. Naumia.
Vipi humu ndani mna taarifa ya msiba?
Kaka, Tony hapa kaja.
Tony amekuja hapa.